Pokea vizuri kwa sababu performance ya timu yetu na uwezo wa timu yetu tulitarajia kuja kupata point 3 dhidi ya Azam. Otherwise this is the football. Vijana wamepambana dakika 90, dhamira kuipatia Simba point 3, lakini kupata point 1, tunashukuru. Waswahili wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa nini? Kwa kubwa. Alito continue mapambano fanyaje? Inaendelea, ligi ya NBC haijaisha.
Bwana, kisichokufaa wewe kwa mwenzio huonekana nyota. Nimeongea kwa mafumbo, lakini kwa mwenzio kikaonekana nyota, lakini bado kinang'ara kweli kweli. Mimi namzungumzia Aishi Salum Manula, Tanzania One, bado anaishi kwenye mioyo ya watu.
Moja, kuna vichekesho vimetokea lakini hatutaki kuzungumza. Ndio amechaguliwa man of the match, si ndio? Ndio amechaguliwa man of the match. Tunawapongeza waliopewa dhamana wamekwenda kutenda haki kwenye mpira.
Vichekesho vya namna gani?
Nimesema tunawapongeza waliopewa dhamana, si man of the match Aishi Manula. Hongera yao kwa sababu wao ndio waliopewa dhamana kufanyaje? Hivi leo ukienda kumwangalia Innocent Aura namna ambavyo alivyofanya kazi 19 minutes, mtu wa football unajua kuchambua vizuri, unawezaje kukosa kumpa man of the match? Lakini kwa sababu wao ndio waliopewa dhamana na wao wamekwenda kuamua, sisi hatuwezi kudauti, tunampongeza.
Kwa upande wako nani alistahili leo mikono?
Mimi naamini kwamba wako wachezaji wengi walistahili mmoja. Mimi nafikiri kwamba nani alistahili? Aura alistahili. Alistahili man of the match.
Anicet Aura.
Yes, Innocent Aura alistahili. Yes.
Bwana, baada ya hapa sasa na sare hii.
Kama interview nataka kuongea wewe njoo. Mimi niondoke. Sura mbaya kama yako, nenda huko.
Baada ya sare hii sasa dalili za ubingwa bado mnaziona. Nikinukuu kauli ambazo alizizungumza Ahmed Ally, alisema ya kwamba mechi pekee ambayo iliyobakia kuwa nzito kwa upande wao ni dhidi ya Azam. Wakimaliza hapo
ligi bado ni marathon. Hii naamini katika mechi ya 16 au 17, takriban mechi 14 mbele zimebakia. Sisi kama Simba mashabiki bado tuna imani kubwa kuchukua ubingwa na tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu. Ligi ni marathon. Kimsingi tunakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Hatuna shida na ubingwa, ubingwa mwaka huu tutachukua ligi.
Ubingwa?
Tutachukua ligi NBC mwaka huu. No doubt tutachukua ubingwa.
Labda ndio.
Yes.
Timu zimekuwa nyingi lakini pia ushindani
timu inakuwa nyingi. Leo mechi imekwenda kuamua, sisi bado tunachukua nafasi ya pili. Anaongoza nafasi ya kwanza, bado tunacheza naye. Mimi naamini tutakwenda kucheza naye. Kikubwa subira, tunakwenda kuwapa support wachezaji. Mimi naamini inshallah tutafanya vizuri.
Ongezeko ndani ya dirisha dogo la usajili linaonekana kuwa moto kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club. Linawapa jeuri kiasi gani mashabiki wa Simba kwenye hili hasa?
Kwanza tunawapongeza waliofanya usajili, wana Simba wote tumeridhika. Wachezaji wetu wote wanafanya vizuri, spirit yao kubwa. Mimi naamini wameongeza kitu kikubwa sana katika timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niseme moja katika nguvu ambayo imeongezeka ni mashabiki wa Simba. Leo wamejitokeza kwa wingi, tumesupport team na tutaendelea kuwa support vijana wetu. Tuko nyuma yao. Na nawaambia wasio na wasiwasi, mechi inayokuja tunacheza na TRA wapi? Arusha. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, Mau mzee wa bandari atanipeleka Arusha. Atanipeleka Arusha. Mwamba sende Arusha?
Hautaenda.
Vyovyote. Tajiri kasema nani apinge? Kwa hiyo kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wasivunjike moyo.
Ndio.
Huko mpango mkakati nchi Simba asiwe bingwa. Haiwezekani mwamuzi anatoka kwenye bani anakuja kupewa dabi. Mimi naamini wachezaji wa Simba wasivunjike moyo. Gemu hii aliyeamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi.
Gemu hii
aliyeamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi. Mimi namheshimu sana Arajiga. Na wallahi Arajiga mimi nitampigia simu leo labda asipokee. Ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Tukio gani hilo?
Na niwaombe nisikize makini hapa.
Sikiliza.
Kamati ya masaa 72. Mimi namfahamu vizuri mwenyekiti wa kamati ya masaa 72. Namfahamu ni mwanachama wa timu gani. Najua kadi ya namba yake. Ende akamhukumu Arajiga katika kitu ambacho alichokifanya. Kama hawakumhukumu maana yake atakuwa amefanyaje? Wamemtuma. Siamini uwezo wa Arajiga nafsini alipojua sheria 17 penalti asizione mbili. Siamini. Waandishi, mimi nasema mimi sihitaji kulinda dunia, najua nimekuja siku moja nitaondoka siku ngapi? Siku moja. Mungu ameshanipa faida kukaa miaka 50 peke yake ni ofa kwangu. Lakini ukweli kuna watu wanaharibu mpira kwenye nchi hii. Arajiga amekuja kwa maagizo na sio mara ya kwanza. Waandishi kwenye msemi.
Maagizo
Shida nanyi waandishi hamtaki kusema kwa sababu ya unafiki. Mungu anasema kwenye Biblia, wale wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, semeni msiingie kwenye mtego wa Mungu. Nyinyi mnaona, mnavipaza sauti, semeni. Arajiga leo ameamua kwa makusudi Azam kupata suluhu katika uwanja wa Azam.